Na mbali na hayo ni kwamba shule ya msingi ya Egetonto katika eneo bunge la Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii, inakabiliwa na masaibu chungu nzima, haswa hali duni ya madarasa na ukosefu wa madawati. Kuta za madarasa katika shule hiyo zimeanza kuporomoka kama anavyotueleza mwanahabari wetu Crispin Otieno.
Ni katika shule ya msingi ya Egetonto Tabaka, maeneo ya Mugirango Kusini. Hapa wanafunzi wakiendelea kukata kiu ya elimu miezi 9 baada ya kuwa likizoni kutokana na janga la korona nchini. Japo hali katika shule hii ni tofauti kabisa na shule nyingi nchini. Madarasa yaliyoporomoka ndiyo yanatumika kusitiri wanafunzi katika shule hii. Mwalimu mkuu wa shule hii akisimulia masaibu yanayowasibu hapa.
From the look of things you can see behind me, the physical structures that we have are very meager. The classrooms are mud, as you can see. Our office is mud and everything is mud the way it is.
Changamoto za miundo msingi zikishuhudiwa huku baadhi ya wanafunzi wakifunzwa bila hata ubao, nayo madawati yakiwa hayatoshi, hali inayosababisha wanafunzi kusongamana.
It is very needy. The classes are less. The cupboard is very small. The latrines are not enough. We lack water.
But I want to say that this is one of the schools that can be given as an example of the worst ones in Kenya.
Majilisi hapa ikianza kuporomoka na kuwalazimu walimu kutorokea mahali salama.
As pertaining the mitigation and the molding of the future Kenyan leaders, the school requires assistance from well-wishers, NGOs, and donors.
Hali ya umaskini katika kijiji hiki huenda unatoa changamoto pia, huku baadhi ya wanafunzi wakilazimika kutafuta vitambaa ili kujikinga dhidi ya maambukizi ya korona, kwani gharama ya barakoa ni kibarua kwa wazazi.
Mimi kusangaa kwangu vile watoto walifungua shule, wengine walikuja wakaweka maski ya ile matambara yenye chwara yenye tunabebea mboga kutoka kwa soko, wengine wakaleta matawe wakajifunika. Hata ukiangalia vile watoto wako kama yenyewe sijui vile nitaisema.
Na baada ya likizo refu kutokana na janga la korona, wanafunzi hawa wamerejea shule hii kukata kiu yao ya masomo, ila ukosefu wa barakoa pamoja na madawati yakidhihirisha kuwa ni changamoto kubwa katika shule hii. Wito kutolewa kwa serikali kuingilia kati angalau kubadili taswira hapa. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa shule ya Egetonto, maeneo ya Tabaka, kaunti ya Kisii.